Karibuni katika asubuhi ya neema ili tuweze kufanya sala kwa pamoja. Somo letu ni kutoka kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kichwa cha somo: tusichoke kutenda mema. Paulo analiandikia kanisa la Wagalatia kuwahimiza ya kwamba wanapaswa kuendelea kutenda mema pasipo kuchoka. Watende mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wakijua kwa katika kutenda mema Mungu mwenyewe atawalipa katika zama hizi. Wema huo ulihitajika kutendeka katika jamii ya Wakristo, katika jamii zao, kwa wote waliokuwa na mahitaji, wajane na mayatima, wanaoteseka, wakawaoneshe wema. Wema huu haukuwa wema wa kungojea malipo kutoka kwa mwanadamu. Ulikuwa ni wema unatarajia malipo yako kutoka kwa Mungu. Maana kila wakati tunapotenda mema tukitarajia malipo ya mwanadamu tunachoka. Lakini tukitarajia malipo ya Mungu hatutachoka, tukijua Mungu atatulipa maradufu. Asubuhi ya leo tumeamka, kabla tujaanza kazi, nataka tuombe hapo kazini kwako na kwangu, Mungu akatutumie kwa chombo cha kutenda wema. Kumbuka, wema wa Mungu utaonekana kupitia wewe na mimi. Na tuombe. Umetulinda usiku, Mwenyezi Mungu, umetuamsha salama. Tulinde makazini mwetu, utusaidie kuwa chombo chako cha kutenda wema, tukasaidie wengine kwa ajili ya utukufu wako. Bwana, ukatulinde siku ya leo, ukatulinde na maadui zetu, ukatulinde na malaika wako wa ulinzi, ili siku ya leo ikawe siku ya baraka. Nasi tumeomba hayo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi ukae na siku njema, ukijua asubuhi hii ni ya neema, ukatende mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukabarikiwe.